كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Ilahi Rabbuka lizidi nawiri, kundi la faidika lijazie nuri. Ilahi Rabbuka lizidi nawiri, kundi la faidika. Bismillahi jalia, nataka kuwahubiri wa kwanza
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni kwa mara nyingine tena, alhamdulillahi rabbil alamin, na kukaribisheni katika kipindi chenu pendwa kabisa, Elimika na Faidika. Na leo alhamdulillah tupo katika neema iliyokuwa kubwa kabisa, neema ya uwepo wa shekhe wetu mpendwa Sheikh Shaabani Batashi, Allah mtukufu amhifadhi kwa baraka zake. Naam shekhe wangu, leo unwani ya darsa yetu ya leo ni sadaka ya maji, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Naam, ni fadhila zipi anapata yule mwenye kuwasaidia maji watu, wanyama pamoja na ndege? Kama tunavyojua na kama ulivyotazama shekhe wangu hapo nyuma klipu ikiwaonesha watoto wakifurahi baada ya kupewa sadaka ya maji. Pia tumeshuhudia taasisi nyingi za Kiislamu ikiwepo Jumuiyatul Firdausi pamoja na International Istiqama wamekuwa wakijitahidi sana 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 katika kutoa sadaka hii muhimu, sadaka ya maji sehemu ambazo kuna shida ya maji. Naam shekhe wangu, unawapa nasaha gani wale ambao Allah mtukufu kawapa mali, Allah mtukufu kawapa uwezo, unawapa nasaha gani juu ya swala hili muhimu kabisa la kutoa sadaka ya maji, swala muhimu kabisa la kuwasaidia watu maji, swala muhimu kabisa la kuwapa wepesi wale ambao wenye shida ya maji? Naam shekhe wangu, na kukaribisha kwa mapenzi yaliokuwa makubwa kabisa ili umma unufaike kwa nasaha zako zilizokuwa murua kabisa. Karibu, karibu, karibu sana.
toa shukuri kwa kundi la faidika, tupate kuyajadili mambo yote yalojiri na kumuomba.
Bismillahi rahmani rahim. Nasihati ila kulli man yuridu an yaksiba thawaban baqiyan laziman mulaziman lahu mustamirran hatta ba'da mautih wa huwa min afdali sadaqat. Saqyul ma, saqyul ma. Nataka kutoa nasaha chache sana fupi kwa uchache kwa kila ambaye anataka kupata thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kupata thawabu zenye kudumu, zenye kubakia, zenye kuendelea. Hata kama endapo atafariki, basi thawabu hizo zitaendelea sana. Na huo ni mlango mkubwa mno katika mlango wa kuchuma kheri. Ni mlango gani huo? Ni sadaka ya kunywesha maji. Hatusemi kunywesha watu tu, bali kunywesha maji. Hata ukinywesha wanyama, ndege, wadudu, basi wewe umo katika fungu kubwa la kupata thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata law saqaita dawaban kalbahaimi watuyuri walhasharat laka ajru sadaqa, wewe unapata malipo ya sadaqa. Hebu angalia mlango kama huo uko wazi, babun maftuhun. Malladhi yamna'uka ayuha tajiru ayuha alqadiru almuqtadiru an tadkhulahu alyawm, kipi kinakuzuia ewe tajiri mwenye uwezo kuweza kuingia katika mlango huo na kuchuma mambo ya khairi mbalimbali, watunafisa anil muhtajina almu'sirin, na kuweza kuwapa faraja wale wenye kuhitajia na wale ambao wanaishi katika hali ngumu na maisha magumu. Angalia katika hadithi namna gani tumehimizwa swala zima la kunywesha. Katika hadithi ambayo imepokelewa katika vitabu vya hadithi mbalimbali, ikizungumzia mojawapo ni hadithi ya Sa'd ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu ya Rasulullah inna ummi matat afatasaddaqu anha qala na'am qultu fa ayu sadaqati afdalu qala sallallahu alayhi wasallam saqyul ma. Sahaba huyu akiitwa Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu anasema, nilisema kwamba ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika mama yangu mzazi amefariki, je, nimtolee sadaka kwa niaba yake? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba naam, mtolee sadaka. Akauliza sahaba huyo kwamba basi sadaka ipi iliyokuwa bora zaidi kuitoa? Akasema sallallahu alayhi wasallam ya kwamba saqyul ma, saqyul ma, kunywesha maji, nywesha maji, hiyo ndo sadaka kubwa. Subhanallah. Hakumwambia ibn masjidan, jenga msikiti, jenga madrasa, jenga daraja, jenga barabara, Ibni kadha wa kadha wa kadha, wa inama qala lahu saqyul ma. Kwa nini? Lianna alma huwa asasu hayati kulli makhluqin mimman yashrabu alma, kwa sababu maji ndiyo msingi na ndiyo chanzo cha kupatikana uhai wa kila kiumbe ambacho kinahitajia kuwa na maji. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 21 aya 30, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tukafanya kwa maji kila kitu chenye uhai, kila kitu kuwa na uhai kupitia maji. Hata binadamu ameumbwa kutokana na maji, japo kwa maji hayo si ya kunywa, lakini ni maji. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika kisa cha Nabii Ibrahim na mkewe walipokuwa anatafuta mkewe, anatafuta maji pale katika jangwa, katika wadin ghairi zar'in, katika bonde lilokuwa halina mazao yoyote, halina mmea wowote, wadin ghairi dhi zar'in. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ile kutembea yule mama na kutafuta maji katika eneo lile pale, mpaka tokezewa kuwepo sababu ya kuwepo bi'ru Zamzam, maji ya Zamzam, Zamzam, bi'ru Zamzam, Zamzam, yote ni maji hayo, na mahujaji wanakwenda kunywa katika Zamzam, wanafurahia. Na ma'u Zamzam tu'matun, ni chakula hicho na ni shibe, na pia ni tiba, ni shifa, shifa usaqmin, ni tiba maradhi. Kwa hiyo maji si jambo dogo. Bali juu ya hayo yote zimekuja hadithi pia nyingine ya kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo ya kwamba ayyuma muslimin saqa musliman ala dhama saqahu Allahu min arrahiqil makhtum, kwamba Muislamu yoyote atakayemnywesha Muislamu mwingine kutokana na kiu, akamwondoshea kiu chake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamnywesheleza mtu huyo katika kinywaji cha peponi kinachoitwa Rahiqil Makhtum. Kwa hivyo yako mambo mengi sana.
Tukajipake uturi na mavyakula fununi, tufukizwe na bukhuri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la Faidika.